Hao hao na kutuma kwa hao, nawe wewe Ezekieli
Nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi.
utawaambia Mungu anasema hivi.
Mstari wake wa 5, nao kwamba watasikia.
Mstari wa 5 sasa. Nao wana Israeli wakiwa ni mtumishi, wakiwa nyuso zao ni nini na hata mioyo yao ni nini?
Ndiyo mwalimu, ngumu ni ngumu.
Tunaambiwa kwamba mstari wa 5 inasema
Inasema nao kwamba watasikia,
nao kwamba hata kama wako na hiyo hali,
ndiyo
nao kwamba watafanya nini?
watasikia,
Nao kwamba watasikia au
au kwamba hawataki kusikia,
kwamba hawataki kusikia.
maana ndiyo nyumba ya kuasi
Maana hao wanaweza kataa kusikiliza, wanadamu wanaweza kataa kusikiliza, maana hao ni watu wa kuasi, maana ni nyumba ya kuasi hao, ndio.
hao. Hata hivyo
Lakini hiyo ndio nilikuwa nataka. Hata
watajua
hivyo watajua nini?
ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao,
Watajua ya kuwa nabii amekuwa nini?
miongoni mwao,
Kwamba watasikia ama hawataki kufanya nini?
kusikia
Lakini watajua nabii amekuwepo wapi?
miongoni mwao.
Asanti. So kile ambacho kimetuleta hapa mtumishi, watu wako hapa ni watu wa Mungu, kwamba watasikia ujumbe au watakosa kusikia, lakini watajua siku moja wa Seventh Day Adventist Church wanasabato walikuwa hapa na wakahubiri ujumbe hivi na hivi, na kila mtu alifanya uamuzi wake. So hukumu ya wanadamu ni kwamba tulikuwa wapi mtumishi? Tulikuwa hapa. Hiyo ndio hukumu ya sehemu hii ya MOC. Tukahubiri na tukasoma maandiko na tukatumia kila neno. Kila mtu akaamua kugaidi ama kila mtu akaamua kufanya nini? Kuamini. Si ndio mtumishi?
Ndio
Haya, tunataka tuingie leo katika mada fupi, alafu tukaribishe mwalimu, si ndio? Mada fupi tu sana, na kabla tujapeana fungu wala mada ambayo tunaenda kuzungumzia, tunastahili kufanya nini mtumishi?
kupiga goti na dua, kupiga dua
Tunastahili kufanya nini mtumishi? Maandiko inasema kabla ya fundisho, kabla ya jambo lolote inahitajika nini?
inahitajika maombezi na shukurani.
Kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote inahitajika nini mtumishi?
Maombezi.
Ndiyo, kitabu gani?
Kitabu ni Timotheo wa kwanza 2:1.
Timotheo wa kwanza 2:1 tupatie. Inasema ndiyo.
Inasema hivi: basi kabla ya mambo yote, ya mambo yote, kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote,
Basi kabla ya nini? Kabla ya nini? Kabla ya mambo yote, ndiyo, nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya nani?
ya watu wote.
Mtumishi, tuombe. Tuombe mtumishi.
Ndio.
Tunakushukuru Baba Muumba wa mbingu na nchi. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya kazi hii. Umetutoa mbali hadi umeweza kutufikisha hapa. Watu wako umewabariki katika neno lako. Nasi tunashukuru tumebarikiwa na tunapotamatisha kipindi tangu tulipoanza juma iliyopita mpaka saa hii, sisi tunarudisha sifa na shukrani. Uzidi kufuatilia watoto wako waweze kupata kujua na kufahamu zaidi kweli yako na waweze kuifuata. Pale popote watakapokuwa, wahitajike kufanya uamuzi na kusihi Mungu wetu uwasaidie na uwakumbushe neno hili ambalo tumehubiri siku ya leo hapa, kwa sababu kila mtu ako na wakati wake wa kufanya uamuzi wa kumfuata Yesu. Tunaomba ututumie sisi tuwe vyombo tu, kwa sababu ni wanadamu wenye mawazo mabaya, mazungumzo mabaya, fikra mbaya. Kazi hii malaika wako watakatifu wangefanya, lakini Baba, kwa upendo wako umetuhusisha. Tunaomba sasa hivi utende kazi wewe mwenyewe ukionekana mbele ya watu wako. Kiburi chetu, kujivuna kwetu, ukushushe na kutupilie mbali, bali wewe utukuzwe siku zote. Kupitia kwa jina la Yesu tuomba tukiamini.
Amen.
Mtumishi, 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 nimezoea mtumishi mpaka nakuita mapema.
Ndio mwalimu. Sema
Mtumishi, Tungekuwa hapa na bana zetu, lakini sijui kama umefungua kule.
mwalimu.
Picha moja tungetumia mtumishi akisha hiyo. Hii ikiendelea kuja, project ikiendelea kuja, tulikuwa tunataka picha moja ya ile nambari 666. Leo tunashughulikia mambo kadha, alafu mwalimu amalizie. Tunashukuru. So mtumishi wa Mungu, kuna picha hapa mtumishi. Kuna picha hapa, kuna picha hapa ya Nebukadreza. Wale ambao wako na macho kidogo wataangalia. Kuna picha hapa mtumishi, picha ya Nebukadreza, Nebukadreza. Picha hii nataka tuzungumzie mtumishi. Mtumishi, Kuwa attention hapa, wacha wale ambao wanashughulikia nini washughulikie.
Ndio mwalimu.
Tunaanza hapa, nimesema kwamba huyo ni mfalme Nebukadreza pamoja na majemedari. Yule Vincent, rudi kwa hapa. Acha wengine waangalie hii kitu kingine. Nataka unisaidie hapa. Naona imezima. Nisaidie hapa, umezoom sana, rudisha nyuma kidogo tu. Rudi nyuma kidogo ndio tuone vizuri. Kidogo tu hivyo. So mtumishi, hapo ukiangalia utaona kuna mfalme Nebukadreza, mfalme Nebukadreza pamoja na watu kadha wa kadha hapa.
Ndio. Ndio.
Je, hii picha ni nini mtumishi?
Ndio.
Wakati Nebukadreza alipoletewa ndoto, hiyo ni kitabu gani?
Katika Danieli.
Kitabu cha Danieli 2.
Ndio.
Danieli 2 mstari wa 30.
Ndio.
Danieli aliota ama ni mfalme mtumishi?
Danieli ni mfalme Nebukadnezar.
Danieli aliota 7 mtumishi, alafu Nebukadreza aliota ngapi?
Ndio. 2.
2. So tupatie ndoto ya mfalme Nebukadreza, alafu tuone picha hii ni nini.
Inasema
Nataka leo tuongelee nambari 666, lakini kabla tujafika kule tunataka tuone kisa kimoja hapa, na hichi kisa kitatusaidia sana kuelewa kitabu ambacho ni cha Ufunuo 10 na ngapi?
12, 13.
13. Mtumishi, mfalme Nebukadreza ni jibu la mawazo yake, akiwa anawaza, je, ufalme wangu sio hii mtumishi, usiweke hii, sio hii, ni hiyo hiyo tu ambayo tulikuwa.
Ndio.
Rudi pale, rudi pale, nitakwambia. Huyu mfalme aliota ndoto, mfalme aliota ndoto mtumishi. Mtumishi, chukua attention yako hapa. Chana hao. Mtumishi, angalia hapa. Mfalme aliota ndoto. Tumesema Danieli 2 mstari wa 30. Mfalme aliota ndoto, si ndio mtumishi?
Ndio.
Baada ya kuota ndoto tuliona ni jibu la mawazo yake. Akajulisha kwamba yeye baada ya ufalme wake kutakuja na ufalme mwingine.
Ndio.
Lakini tunaona kwamba Nebukadreza alikuwa kiburi, ni mtu ambaye hakutii neno la Mungu. Mfalme alionyeshwa kwamba alionyesha dhahabu kubwa mtumishi. Tusome kitabu cha Danieli 2. Danieli 2. Danieli 2:30. Danieli 2:30. Ndio anasema, lakini mimi,
Inasema, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima ninayo.
unasoma Danieli 2 mstari wa 30.
Ndio.
Ndio.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hekima ni iwayo yote.
niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai,
Ndio. Endelea mtumishi mpaka 31, endelea, ndiye inaanza vizuri.
kusudi mfalme afunuliwe ile na tafsiri.
Mtumishi, niwekee nini, nipatie hiyo kazi yao wengine. Niwekee hii picha mtumishi. Kaa hapa kwa mashine, saidie mashine. Peana hii, usaidie mzee. Saidieni nani, Josia ama Josia. Saidia mzee kuweka hii nini hapa. Hebu niwekee mtumishi.
Ndio.
Haya, nataka uniwekee sanamu ya Nebukadreza. Sanamu ya Nebukadreza. Alafu mtumishi usome kitabu cha Danieli 2 mstari wa 31. Ufai kurudi nyuma. Sanamu ya Nebukadreza. Kuna ile moja mtumishi, moja tu peke yake ndio hii hapa. Ah, ndio hiyo. Mtumishi, mfalme Nebukadreza aliota ndoto.
Ndio.
Mfalme Nebukadreza aliota ndoto. Na ndoto hii inapatikana kitabu ambacho cha nini?
Danieli 2
Danieli 2 mstari wa 31. Soma kwa haraka.
inasema, wewe e mfalme uliona, na tazama Sanamu kubwa sana.
Ndio. Mfalme aliona nini? Aliona nini? Na tazama Ndiyo sanamu kubwa sana.
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako,
Sanamu hii iliyo kubwa sana na mwangaza wake ulikuwa mwingi sana, ulisimama mbele ya mfalme Nebukadreza.
na umbo lake lilikuwa lenye kutisha
Umbo lake lilikuwa nini? Umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
kweli.
Ndiyo, ndiyo.
32. Na sanamu hii kichwa chake
Tunaambiwa kwamba mfalme Nebukadreza akielezewa, aliambiwa kwamba sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu, ndiyo.
kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha.
Kifua chake na mikono yake ndiyo.
Alafu inasema tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba.
Inasema tumbo lake na viuno vyake ilikuwa shaba, ndiyo, ndiyo.
33. Miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Miguu yake ikawa chuma, ndiyo, nusu ya chuma na nusu ya udongo. Tosha mtumishi.
Ndio.
Kwa ya kwamba baada yake yeye alikuwa anasimamiwa na gold, baada yake kutakuja falme nini zingine zitaondoa ufalme wake, lakini Nebukadreza, hii imeisha betri.
Ndio. Ngine
Lakini Nebukadreza hakutii, alikuwa kiburi mtumishi. Patieni Masai ile ya waya. Ile ya waya. Lakini Nebukadreza alikuwa mgaidi mtumishi.
alikuwa na kiburi.
Alikuwa mgaidi.
Ndio.
Ugaidi wake ni gani? Alionyeshwa ufalme wake utakuja kutoka baadaye, lakini yeye akakataa, akasema, akapingana na Mungu, akasema kwamba haiwezekani, haiwezekani hata kidogo ufalme huu uondoke kwangu. Danieli 3, mfalme alionyesha kiburi chake kabisa na akasema kwamba haiwezekani, ufalme huu hauwezi kutoka katika enzi yangu hata kidogo. Mfalme akafanya nini mtumishi? Danieli 3 mstari wa kwanza.
Inasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Alifanya sanamu ya nini?
Ya dhahabu.
Sanamu ya nini?
Dhahabu.
Je, mtumishi, sanamu hii na ile nyingine zinafanana?
Ndio. Ndio. Hapana.
Hazifanani, kwa sababu ile ilikuwa ni dhahabu, fedha, shaba, chuma na udongo.
Fedha. Ndio.
Lakini Nebukadreza alipoambiwa hivyo, alienda akasimamisha sanamu ya dhahabu kutoka juu, kuonesha nini?
Mpaka chini.
Kiburi na amini kile ambacho Mungu amesema.
Ndio.
Nebukadreza alifanya sanamu ya dhahabu, Danieli 3. Ndiyo, alafu ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Inasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhira 60.
Tosha mtumishi. Kwa hivyo wengine wataenda wasome baadaye hiyo kwingine. Kwa hivyo mfalme alifanya sanamu ya dhahabu yote, kumaanisha alikuwa anadhihirisha kuwa na kupingana na unabii eti kwamba hakuna utawala mwingine utakuja ya Wamedi na Wajemi, hakuna utawala mwingine utakuja wa Grisi, wa Griki, hakuna utawala mwingine utakuja wa Warumi, na hata hakuna utawala ambao utagawanyika wa vidole 10.
Wamalizie. Kweli. Ndio. Kweli.
Akaonesha kwamba yeye ndiye atatawala kutoka juu mpaka chini.
Mpaka chini.
Alikuwa kiburi, alikuwa mgaidi, alikuwa mtu asiyefanya nini?
T.
Akasimamisha hii sanamu mtumishi ya dhahabu.
Kweli.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5, Danieli 3.
Ndiyo, ndiyo, inasema
Andiko linasema wakati mtakaposikia sauti ya panda,
mfalme akatumana na akatumana kwa amri kuu, akasema hivi,
wakati mtakaposikia sauti ya panda
akatumana ujumbe kwa dunia yote mzima, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma.
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuniabudu.
Mtumishi, lazima kuanguka kufanya nini?
Inasema lazima kuanguka na kuiabudu
Lazima, sio ombi, sio ombi. Lazima kuanguka na kufanya nini?
na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
Na kuiabudu sanamu ya nini?
Ya dhahabu.
Sanamu ya dhahabu.
Mfalme, namalizia, Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Umefika mstari wa ngapi mtumishi? Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
6. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu na kuabudu.
Mtumishi, onyo ikatolewa kwa dunia yote mzima na Nebukadreza akasema kwamba mtu yoyote,
Ndio. Inasema na kila mtu asiyeanguka
mtu yoyote asiyeanguka.
na kuabudu.
Ukiangalia hivi utaona kuna watu hapa wameanguka, wamesujudia hii sanamu, lakini kuna wale ambao wamesimama.
Tunataka tuangalie tukija kwa 6:6. Je, wakati hii namba inakuja kulazimishwa, tabia kama hii ilikuwepo hapa? Tunaambiwa kwamba na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu sanamu ambayo nimeisimamisha atatupwa wapi?
Na kuabudu atatupa saa hiyo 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 katika tanuru ya moto uwakao.
Ndiyo, ndiyo mtumishi, unapoangalia mtumishi, watatupwa wapi?
7. Katika tanuru ya moto sanamu ya dhahabu.
Wanalazimishwa kuabudu nini? Sanamu ya nini? Mstari wa 9 mtumishi.
Mstari wake wa 9, andiko inasema 9, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele milele.
Ndiyo, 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 ndiyo. Uishi nini? Milele.
10, wewe e mfalme.
Ndiyo. Ehe. Tosha mtumishi. Kuna wale ambao walikataa kuisujudia. Mstari wa 16.
16 inasema 16, ndipo Shadraka
Ndiyo, twende haraka haraka. Ndiyo. Sasa tunaonesha watu watatu. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu.
na Meshaki na Abednego wakajibu,
Kumbuka watu wote wamelazimishwa. Nebukadreza katika ufalme wa Babeli. Mtumishi, kabla tujaenda sana, Babeli ambayo tunaongelea ni Babeli ya ngapi?
ndio ndio ndio,
Ya pili.
kweli
Babeli iko sehemu tatu.
kweli,
Mwalimu alitufundisha Babeli ya kwanza ni iliyojengwa, ilijengwa na nani? Nimrod.
Nimrodi,
Babeli ya pili inajengwa na nani? Mfalme nani?
Nebukadneza,
Nebukadreza. Babeli ya tatu ni kanisa lililozaa makanisa yote duniani.
ndio kweli,
Sasa tunaona katika Babeli ya pili kuna ulazimishwaji wa kuabudu nini? Na wale wanaokataa kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadreza wanaambiwa watafanya nini?
sanamu watatupwa katika tanuru la moto,
Watauawa kwa kutupwa katika tanuru ya nini?
la moto.
Lakini katika hiyo utawala kuna wale waliosimama hawakuweza kuisujudia sanamu ya Nebukadreza kwa sababu walikuwa wanajua sheria ya Mungu.
Kweli,
Mtumishi, kabla tujaenda mbali, kwanza sheria ya ngapi ambayo inakataza usiabudu sanamu?
ndio mwalimu.
Usichonge mfano, usichonge sanamu na usiabudu. Ya ngapi?
Ya pili, ya pili
Ya ngapi? Exodus 20 verse 4. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4. Inasema hawa walikuwa wanajua sheria ya Mungu wao, walikuwa wanaifahamu sana kwa sababu walikuwa Waisraeli.
inasema hivi,
Lakini ajabu ni kuwa hata Waisraeli wengine waliabudu sanamu, na kwa sheria yao Mungu alisema wasiabudu sanamu.
aya
So tunaona hapa kuna wale wanaosimama wanasema hatuwezi abudu sanamu, na hata kwa kutuua utuue. Anasema ndio,
inasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi.
anasema Mungu anasema sio hiyo. Nimesema mstari wa 4.
Inasema chonga
Exodus 20 verse 4. Usijifanyie sanamu ya nini?
ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga kama unaona Nebukadreza alichonga sanamu,
wala mfano wa kitu chochote
wala mfano wa kitu chochote. Huyu alitengeneza mfano wa mwanadamu kilicho juu mbinguni,
kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
wala chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, ndiyo usiweze kuvisujudia.
5, usivisujudie
Unaona hawa katika utawala wa Babeli kuna wale walisujudia sanamu. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako.
wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Tosha mtumishi. Kwa hivyo Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanajua sheria ya Mungu inasema usiabudu nini, lakini watu wengine walifanya nini?
Kweli. Sanamu waliabudu.
Wakaambiwa wasipoabudu sanamu watafanyiwa nini? Soma 16 sasa, tutoke hapo.
16 inasema kitabu cha Danieli 3, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu
Inasema kitabu cha Danieli 3, ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego. Ngoja kwanza, rudi pale kwanza mtumishi. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakafanya nini? Wakajibu, wakamwambia mfalme nini?
wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja
Ndiyo hii wanamwambia mfalme Nebukadreza ya kwamba ukweli uliopo na kile ambacho wanaamini ndani ya moyo wao Na hawezi badilika.
Ndio.
Kumuhusu nani? Mungu wa mbinguni. Wakamwambia aje, tuendelee.
Hamna haja kukujibu katika neno hili.
Hamna haja, hamna haja tukujibu kuhusu ati sisi kutupwa kwa moto. Hamna haja tukujibu katika neno hili.
17.
Ndiyo.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Na kama ni hivyo, wewe tutupe kwa moto, lakini Mungu wetu tunayemtumikia ataweza kutuokoa na tanuru ile ambayo utaongeza mara 7 inayowaka.
aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako,
Na huyo Mungu wetu atatuokoa na mkono wako Nebukadneza. Kwa hivyo usitutishie na mastori ya kutuambia tutatuua kwa sababu ya imani yetu.
e mfalme.
Hiyo sahau. Tunajua ukweli na huu ni uongo. Hakuna kuabudu sanamu, na hiyo sahau. Ikawa ni hivyo. Mtumishi, waliposimama na imani, sasa ndio waliachwa.
Kweli mwalimu. Ndio.
Mstari wa 21.
21 nasema katika Danieli 3:21, basi watu hao wakafungwa
Ndio. Ndio mtumishi, kwa haraka. Hao watu Shadrach, Meshach na Abednego, hao watu wakafungwa.
hali wamevaa suruali zao
Hali walikuwa wamevaa suruali zao, walikuwa wamevaa kanzu zao, walikuwa wamevaa joo zao na mavazi yao mengine.
na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupa
Weka hiyo picha mtumishi. Wakatupwa katika nini?
katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Wakatupwa katikati, wakatupwa ndiawa. Wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndio huyu mfalme Nebukadneza, ngoja, ndio huyu mfalme Nebukadneza, washirika wake na masoja.
22.
Masoja ndio hawa. So wakatupwa kwa sababu ya imani yao yakataa kusimamia sanamu, kusujudia sanamu, wakatupwa katika tanuru inayowaka nini?
Moto.
Moto. Lakini kumbuka walisema nani atawaokoa?
Mungu wao.
Mungu wao atawaokoa na moto na hiyo tanuru kali sana. Tunajua kwamba hiyo story mtumishi, mwishowe walipotupwa hawakuungua.
Ndio.
Nebukadneza aliona katikati ya watu watatu mtu wa nne ambaye alikuwa ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu. Akaja akaokoa Shadrach, Meshach na Abednego. Si ndio mtumishi? Hiyo ni katika Babeli ya ngapi?
Ndio kweli.
Ya pili.
Ya pili.
Babeli ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Leo tunataka tuangalie katika Babeli ya tatu hii kidogo, alafu mwalimu aendelee. Katika Babeli ya tatu hii kitu ya kulazimishwa kuabudu sanamu itajirudia. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 3:15.
Ndio.
Biblia inasema yaliyofanyika katika Babeli hii ya pili itajirudia katika Babeli ya tatu.
Mhubiri. Ndio.
Babeli ya tatu mtumishi, yule mwanamke mwenye amekalia mnyama.
Ndio.
Niweke hiyo picha. Babeli ya tatu. Babeli ya tatu. Babeli ya tatu ni hii. Kanisa asi, kanisa linaloongoza serikali, kanisa ambalo limekalia juu ya mnyama, kanisa lililozaa makanisa yote. Kunafika wakati huyu atalazimisha watu kusujudia sanamu na kupokea nambari 666.
6.
Mtumishi, mtumishi, Biblia inasema yaliyokuwepo.
Ndio mwalimu. Sema katika Mhubiri yatajirudia.
Endelea soma kitabu cha Mhubiri 3.
Mhubiri 3. Ndio.
Mhubiri 3 mstari wa 15 inasema, anasema ati
Inasema yale yaliyoko. Mhubiri 3:15 inasema yale yaliyoko yamekuwako na hayo
ndio, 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 ehe, niko ndio nasoma mtumishi, sawa.
ndio.
Anasema ehe, sema ndio, ndio, ehe,
Yale yaliyoko yamekuwako na hayo yatakayokuwako
anasema na haya yatakayo kuwako, na haya yatakayo kuwako yamekwisha fanya nini?
yamekwisha kuwako. Kuwako.
Kuwako. So ile ambayo ilikuwa ya kulazimisha watu kuabudu sanamu wakati ule, tunaambiwa kwamba itajirudia.
Tumalizie.
Lakini ndio, malizia mtumishi.
Naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita.
Ndio, ndio, ndio. Tosha mtumishi. So tunaambiwa kwamba huyu mwanamke ambaye ndio Babeli ya mwisho, Babeli ya kiroho, Babeli ya kanisa, italazimisha watu kupokea nini?
Cha 666
Nambari 666. Kitabu cha Ufunuo 13. Kitabu cha Ufunuo 13.
inasema
Kitabu cha Ufunuo 13 mtumishi. Weka picha mtumishi ile tuweke kwanza huyo mnyama wa kwanza, ndio.
Tumishi, tunaambiwa kwamba tutasoma kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 11, lakini tunaambiwa kwamba huyu mnyama na yule ambaye tumempata Revelation 17 amekaliwa na mwanamke ni mnyama mmoja ambaye ndio Urumi wa kipapa ama Papal Rome, Urumi wa kidini, Urumi wa Ukatoliki.
Ndiyo.
Huyu mnyama. So tunaambiwa aje mtumishi? Huyu mnyama alifanya kazi, na hii kazi aliyofanya katika historia, nguvu hizo zote, usemi wote, kiti chote cha enzi, shetani ndiye alimpa, ambaye ni joka.
Inasema joka.
Baada ya kufanya kazi hizi zote, akaona kana kwamba anaenda kujulikana, kukatokea mnyama wangapi? Wa pili. Revelation 13:11. Anasema aje mtumishi kwa haraka?
Inasema katika Ufunuo 13:11, kisha nikaona mnyama mwingine,
Ndio. Ndio. Sasa huyu mnyama ndio huyu. Mrudishe mdogo kidogo, mimi ni mdogo, huyu ni mkubwa. Afai kuwa mkubwa sana. Rudisha mtumishi kidogo. Tunaambiwa kwamba kisha nikafanya nini?
kisha nikaona mnyama mwingine akipanda
Kisha nikaona mnyama mwingine ambaye ni mnyama Amerika. Huyu tuliambiwa ni Amerika. Kisha nikaona huyu mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi.
juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
Naye mnyama alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
akanena kama joka, naye
Naye huyu mnyama, ngoja mtumishi, huyu mnyama alikuwa kama mwana kondoo tulifundishwa, lakini alizungumza kama nani?
joka,
Licha ya mwana kondoo anapaswa kuwa ni Yesu, anafaa kunena kama Yesu, lakini alipofungua kinywa chake huyu mnyama aliongea kama nani mtumishi?
joka,
Kama joka. Joka ni nani?
Shetani.
Shetani. Ndiyo kazi ya huyu mnyama, ndio tunataka kujua, tunataka kujua. Endelea.
12, naye atumia uwezo wote
Ndiyo, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye
Kwa hivyo huyu, ngoja, huyu hana uwezo wowote, huyu hana uwezo wote, anatumia uwezo wa yule mnyama wa nini? Wa kwanza, ambaye ndio huyu Urumi.
wa kwanza,
Amerika inatumia nguvu zote za Kirumi. Tuendelee.
naye aifanya dunia na wote
Ndio, naye huyu aifanya dunia na wote. Huyu mnyama huyu sasa, huyu afanya dunia yote, anafanya nini?
wakao ndani yake
Aifanye dunia yote na wote wanaokaa ndani yake waweze kusujudia nani?
wamsujudie mnyama wa kwanza, mnyama wa kwanza.
Mnyama huyu wa kwanza. Si unaona huyu mnyama Amerika ni mfanyakazi wa huyu. Amerika imewekwa kufanyia kazi Urumi. Hii Vatican ambayo iko hapa. Amerika inafanyia kazi Pope. Ndio unaona American superpower, lakini iko chini ya Pope. Na Pope ni kashamba kadogo tu, ni kashamba ambaye kananga nini? Ushago.
Akana ushago.
Akanaga ushago ni maeka kadhaa, lakini kako na nguvu dunia yote mzima, kwa sababu nguvu kanatoa kwa nani?
Vatican kweli
Kwa shetani.
kwa huyo
Huyo mnyama Amerika anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa nini? Tuendelee kwa haraka.
wa kwanza, naye aifanya dunia na wote
Naye afanya dunia, huyu mnyama anafanya dunia, hii umerudia. Naye afanya dunia na wote
wakawa ndani yake wamsujudia mnyama wa kwanza ambaye
Ndiyo hiyo tulikuwa tumesema kwamba wasujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilifanya nini?
jeraha lake la mauti lilipona.
Ndiyo, twende haraka.
13, naye afanye ishara kubwa.
Ndiyo, huyu Amerika ambaye tulifundishwa ni wa Protestanti. Makanisa yote ambaye si Catholic, ukijua uko kwa kanisa ya Catholic, wewe ni Mprotestanti. Uyuko, wacha nirudie vizuri. Ukijua wewe sio Mkatoliki, huwa hauombi kupitia rosari, lakini wewe ni Mkatoliki unaabudu siku ya Sunday, wewe ndio huo mnyama, ndio wewe. Yaani tunamaanisha hivi, mnyama huyu ambaye ni Amerika, huyu ni Amerika huyu. Wale wanaotengeneza nchi ya Amerika, waliotengeneza nchi ya Amerika ni Waprotestanti waliotoroka makali ya upapa Europa, kama vile mwalimu alitufundisha. So huyu mnyama ni Uprotestanti, makanisa yote ya Kiprotestanti. Na tunaambiwa huyu yeye anatumia ishara, miracles. Ndio unaona wenye wanafanya miracles katika dunia saa hii kwa makanisa yao ili kuwavuta watu waje kwa makanisa yao ni Amerika.
So Amerika huyu yeye anatumia nini? Ishara.
Inasema 13:13, naye afanye ishara kubwa
Ndio. Naye afanye ishara kubwa,
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
afanya moto, ako na uwezo wa kusema moto shuka kutoka mbinguni, moto shuka na shuka, anashuka. Anasema naye afanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi, mbele ya nani?
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, ya wanadamu, wanadamu.
Mbele ya nani? Huyu mnyama anatumia ishara. Kwa hivyo ishara zote zinafanyika kwa ma TV. Mungu alizifunua na akasema zinafanyika, yule anayezifanya ni mnyama huyu ambao ni Amerika ama Waprotestanti wa Amerika. Alafu mtumishi
14 juu ya nchi
anasema huyu mnyama anawakosesha wale walio wakao juu ya nchi kwa ishara zile.
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Mtumishi, nani alimpatia hizo ishara?
Ndio Shetani
Pana. Aliyempatia hizo ishara, kumbuka yeye hatoi vitu kutoka kwa shetani. Yeye anatoa vitu kutoka kwa nani?
yule mnyama
Huyu mnyama. Kwa hivyo wenye ishara na miujiza ni Wakatoliki wenyewe. Hawa ndio wenye ishara na miujiza, lakini walitulia, wakastarehe, wakapeana kwa Waprotestanti. Waprotestanti wanatuangusha chini. Si hiyo maandiko ilifunua. Ukisoma utajua, lakini usiposoma hautajua. Maandiko yanasema kwamba awakoseshe wale wanaokaa juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya. So anatumia hizo ishara ili kuwaleta watu mahali fulani. Tutaenda tuone. Anasema mtumishi, kwa haraka, muda wangu imesha.
akiwaambia wakao juu ya nchi
Akiwaambia huyu mnyama, anawaambia wale wanaokaa juu ya nchi ambaye ni sisi.
kumfanyia sanamu yule mnyama
Wewe, nyinyi nyote mfanyieni ule mnyama, huyu mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilifanya nini?
aliyekuwa na jeraha la upanga,
Yule ambaye alikuwa jeraha la upanga naye akaishi, huyo, ngoja mfanyieni huyo sanamu.
naye akaishi, akapewa
Kwa hivyo tuliona katika Babeli ya pili kuna sanamu ilifanywa, si ndio mtumishi?
kweli
Babeli ya pili kuna sanamu ilisimamishwa na Nebukadneza akalazimisha watu waweze kuiabudu sanamu hii, si ni kweli?
kweli.
Sasa hivi katika Babeli ya kiroho ambaye ni kanisa potovu, kanisa asi, kanisa iliyozaa makanisa zote ulimwenguni, tunaambiwa kwamba huyu ana sanamu, lakini yeye haambii watu direct, anatumia huyu mnyama ambaye ni Amerika. Amerika anaambia watu huyo mnyama wa kwanza, hiyo sanamu yake, wa kumfanyia sanamu huyo mnyama wa nini? Wa kwanza. Kwa hivyo Amerika ni mfanyakazi. Alafu endelea.
15 Akapewa kutia pumzi katika
Ndio. Huyu Amerika alipewa kutia, asoma,
akapewa kutia pumzi
akapewa kutia pumzi katika sanamu ya ile mnyama,
katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene
hata ile sanamu ya mnyama ifanye nini?
inene,
Amerika alipewa uwezo wa kutia pumzi katika sanamu ambayo inakuja kusimamishwa. Ndugu zangu, hiyo haijasimamishwa, ndio inakuja, ndio inakuja, inapikwa.
inapikwa.
Na wale ambao watakataa kuabudu hiyo sanamu hapa mbele tunapoenda watafanyiwa nini? 15 Ndio unasema
15 inasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama,
akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata
hata ile sanamu ya mnyama inene
ile sanamu ya mnyama ifanye nini?
inene,
Hiyo sanamu ya huyu mnyama iweze kunena, sanamu ya mnyama iweze kunena na kufanya nini?
na kuwafanya hao na kuwafanya hao na kuwafanya hao wote waisujudu,
Na kufanya nini? Na kuwafanya hao wote wafanye nini?
waisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Waisujudu nini? Sanamu ya mnyama, na kufanya wale wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kama vile tunaona katika Babeli ya pili kulisimamishwa na sanamu, na ikasemekana kila mtu aweze kuabudu.
Na mfalme Nebukadneza
Tukapatikana Nani huyu?
Shadraka, Abednego
Meshak na Abednego wakakataa. Walipokataa walifanyiwa nini?
walitupwa katika tanuru la moto,
Walitupwa katika tanuru la moto na wakauawa. Si ni kweli? Kama Kristo angetokea wangefanya nini?
wangekufa.
Wangekufa. Dakika tatu.
Ine, ine, ine.
Nne. Kwa sawa. So wangekufa. Vile vile tunaona kwamba katika Babeli ya kiroho, Babeli ya makanisa, kuna kuja muunganiko. Sanamu ya mnyama ni muunganiko wa Protestanti, ndio unatengeneza sanamu ya mnyama. Tunaambiwa kwamba Uprotestanti wataungana ili kumfanyia huyu mnyama sanamu.
Mwalimu 16.
Ngoja, ndio tunaenda mtumishi, ndio tunaenda ile dakika 4 tunamaliza pale.
Ndio.
Mwalimu anakuja kuingia hapa, akiingia sehemu nyingine. Tunaambiwa kwamba hao Amerika wa Protestanti, haya makanisa ya sasa ndio wataungana, mtumishi, ndio wataungana kumtengenezea sanamu huyo mnyama, na watalazimisha watu kuabudu sanamu ya nini?
Ndio.
Ya mnyama, kuabudu sanamu ya mnyama. Kila mtu atii masharti ambayo atawekewa, lakini wakikataa, mtu mwenye atakataa huo muunganiko, yule ambaye atakataa kuifanya hiyo sanamu atafanya nini? Atauawa. So mauaji yanakuja hapa mbele, ambayo yule ambaye atafikisha mwisho ni Yesu. Itafikishwa na Third World War ambayo inaitwa Armageddon. Revelation 16 verse, usisome Revelation 16 verse 15. Usisome mtumishi, tuendelee. Tunaambiwa kwamba yule atakaye kukataa kuabudu ile sanamu ya mnyama atauawa. Tuendelee.
Inasema naye wafanya wote wadogo kwa wakubwa,
Ndio. Hey. Naye huyo mnyama wa Protestanti Amerika. Sasa mtumishi, rudi kwa Amerika. Huyu mnyama ambaye ni Amerika, Amerika hii ambaye iko sio ingine, hii Amerika isipokuwa lazima ukuwe umekubaliana na hiyo sheria ya Jumapili.
isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule
Yani anasema yani jina la mnyama yule au
au hesabu ya jina lake.
hesabu ya jina lake.
Sasa 18.
Ndiyo 18, hesabu ya jina lake ni gani?
Hapa ndipo penye hekima.
Sasa maandiko inapumzika kidogo, inasema hapa ndipo penye hekima,
Yeye aliye na akili
yeye aliye na akili, mwenye ako na akili, ukijua uko na akili na uhesabu
na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
hesabu ya mnyama huyo, hesabu ya yule mnyama, sio huyu Amerika, yule wa kwanza ya upapa.
maana
Anasema huyu upapa, huyu ndio Roman Catholic. Yaani ni serikali ambayo kiongozi wake anaongoza serikali pamoja na kanisa, kinyume na matakwa ya Mungu. Ndio unaona huyu mwanamke, huyu mnyama, huyu mwanamke alikuwa amemkalia hapa juu. Mapenzi ya Mungu ni kuwa serikali ya Kaisari iwe ya Kaisari, ya Mungu iwe ya Mungu. Viongozi wa serikali wawe kivyao, maana ni watu wa dunia, na viongozi wa Mungu wawe kivyao, kwa sababu hawa ni viongozi wa kiroho na hawa ni viongozi wa kimwili. Lakini tunaona serikali hii ni serikali ambayo ni kanisa inayoongoza serikali, ni kanisa inayoongoza serikali, na hii dunia mzima ni serikali ya upapa, Vatican City, ambaye kiongozi wake anakalia serikali. Ndio mtumishi, tunaambiwa kwamba hiyo namba ni ya Hawa. Hiyo namba ni ya nani?
inasema
Hiyo namba ni ya Hawa. Twende mtumishi, na hiyo namba yake ni gani?
hapa ndipo penye hekima.
Hapo ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu,
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana hiyo ni hesabu tu ya kibinadamu.
na hesabu
Na hesabu ya huyo mnyama huyo na hesabu ya upapa ni 666.
yake ni 666.
Hii ni namba ya mnyama na hii ni namba ya utawala. Jamaa, na hii namba inatokana, hii namba ya 666 inatokana na hii neno ambalo linapatikana katika hii kofia.
Kuna ingine tulikuwa nayo nilikuwa natafuta lakini hatukupata. Katika hii kofia inakuanga imeandikwa hapa somewhere. Imeandikwa hivyo Vicarius Filii Dei.
Vicarius Filii Dei.
Yaani maneno matatu yanayoleta neno moja, ikimaanisha mwakilishi mwana wa Mungu duniani.
Kweli.
Huyu ndio mwakilishi mwana wa Mungu duniani awezaye kusamehe dhambi na kufanya chochote ambayo mwalimu alitufundisha.
Duniani kama Mungu.
Katika hii neno hii Vicarius Filii Dei ndio hesabu yake inatoka hii. Unaipiga hivi Vicarius Filii Dei. Hii ni Latin language. Latin language V huwa inakuaga number 5.
5.
Yaani letter V, yani number 5 kwetu, kwao ni letter V. Sawa?
Ndio.
Number I, number 1 kwetu, kwao ni number I.
A.
Letter I, mtumishi, kaa rada.
Ndio.
Hii ni number, hii ni letters,
Ndio.
hii ni numbers kwetu sasa. Hii ni numbers, alafu hapa hivi kwetu ni letters.
Ndio. Ndio.
Sasa tunakuja V, ngoja.
Kwetu ni numbers, kwao ni
Haya, V is equal 5.
to 5.
Twende kwa masaa haraka. Masaa imeisha.
Ndio. I namba 1.
Ndio. I V inatengeneza kwa Latin language ni 5.
Nambari 5 ni nambari 1.
I ni 1. C inakuanga 100.
Ni 100.
Ukitaka unaweza search. Haya, tuko wapi hapa?
A na ndio haina value ni 0.
A haina value, hiyo ni 0. R haina value, hiyo ni 0. I is equal U is equal 5.
Ni namba 1. Nambari 5.
Yaani inakuwa hivi. U kwa Kilatin, U na V huwa inasoma letter 5.
Ndio.
So U anakuwa ni ngapi?
Nambari 5.
5. S haina nini?
Value
Total ya hii namba yote, hii yote vicarious.
100,
Vicarious total ya hii namba yote ni 112.
112.
112. Yani in short 12. Haya, ndio hii Filii, Filii, Filii ndio hii. Filii F 0 I L 50 I 1 I 1 inatengeneza 53.
0. Namba 1. 50. 1. 1. 53.
Haya, D J Filii D D kwa Latin ni 500.
Ni 500.
E haina value.
Haina value.
I ni 1.
Ni 1.
Total 105.
101.
Total ya hii namba zote ukiplus 112 plus 53 plus 101 501 inatuleta ngapi?
153 501. 666.
666. So kama mtu yeyote hawezi kubaliana na masharti yatakayowekwa na hii utawala, tunaambiwa kwamba atafanywa nini? Atauawa.
Atauawa
Atawekewa vikwazo vya kuuza na kufanya nini?
na kununua
Kununua. Haya, mtu yeyote atakayekubaliana na sheria zitakazowekwa na hii tawala hapa mbele za ulazimishwaji, huyo atakuwa amepokea nini? Hii namba.
chapa ya mnyama
Ataweza kuuza hata anunue katika hii utawala.
na kununua. Kweli kweli.
So Mungu abariki sana. Mwalimu, njoo uweze kuendelea. Mwalimu aendelee kutuelezea kwa upana, akimalizia penye Mungu atamuongoza. Mwalimu Tom, karibu. Mungu akubariki sana. Karibu. Mtumishi,
Ndio,
mtumishi, tuombe ama tufanye nini?
ndio mwalimu, tuendelee tu,
Tuombe ili mwalimu akuje endelee.
tuombe.
Ndio.
Tunakushukuru Mungu kwa kutupa uwezo na nguvu za kusikiliza neno lako mahala hapa. Yesu Mwana Mungu, tunaalika Roho wako wa pekee akaweze kukudhihirisha mahala hapa, ili wanaokusikiliza kupata neno hili na kujua kweli ya Biblia. Yesu Mwana wa Mungu, tunazidi kuwatia moyo Bwana, ili Bwana tunapoenda kufundisha hapa tena, tunaendelea kufundisha na tunaenda kufika tamati. Yesu Mwana wa Mungu, zidi kuita wana wako, ili Bwana siku ya kesho tunapokuwa katika kanisani wakaweze kuja pale na kukushuhudia Bwana. Yesu Mwana wa Mungu, tunapoendelea na mafundisho haya, tunaweka mwalimu mikononi mwako, na aliyetoka tena mwalimu, zidi kumkabidhi na rehema yako na wingi wako wa utukufu ukazidi kuwa naye. Kuwa nasi sasa Bwana, tunapoendelea katika jina la Yesu tuomba tukiamini.
Amen.